Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru tena Mungu ambaye ametupa neema hii kubwa ya kuendelea na semina yetu kubwa ya wanawake ambayo Mungu ametupa kwa majira haya na kuturuhusu kwa kipindi hichi. Leo ni siku yetu ya nne ya semina hii ya wanawake ambayo Mungu ametupa kwa neema yake. Na tunamshukuru Mungu sana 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 sana. Ni neema ya kipekee na ni neema ya ajabu. Na ni mimi naomba nimshukuru Mungu kwa kuwa leo ni siku yetu ya nne, tunaendelea na maombi na tunaendelea pia na neno la Bwana. Na mimi naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye unanifuatilia na wewe ambaye unanisikiliza popote ulipo. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Baba, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu tunakushukuru. Tunasema asante kwa kuwa Mungu umetupa neema ya kujifunza, e Bwana, ya kusogea madhabahuni pako kwa ajili ya kupokea kile ambacho Mungu umekusudia kutupa na kile ambacho Mungu umekusudia kukiachilia kwa wanawake, e Bwana, ambao wanatusikiliza, e Bwana, kwa njia ya mtandao. Baba, ninawasogeza mikononi mwako majira ya watoto wako Baba, ninawaombea mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninaomba uwape utulivu wa kusikia neno lako na kujifunza kutoka kwako na hata kupata nafasi ya kuomba. Baba, ninamkabidhi kila mwanamke mmoja mmoja mbele zako. Ninaomba Mungu kupitia neno lako ukapate kusema na wao, ukapate kusema na maisha na roho na nafsi na miili na mioyo yao, e Bwana, ukapate kusema na mawazo na fikra na fahamu na nia na akili zao katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, neno lako ili Mungu likawafungue, neno lako ili Mungu likawape mwanga, likawape nuru, likawape njia, likawape mwangaza, wakapate kujifunza kutoka kwako, kufahamu, kusikia na kujua na kuelewa na kupokea kutoka kwako, e Bwana, katika jina la Yesu. Ninamweka kila mwanamke mikononi mwako, namweka kila mwanamke wakfu mbele zako, e Bwana, ili Mungu neema yako ikawe kubwa kwao katika jina la Yesu Kristo. Ninaalika na uwepo wako na nguvu zako na baraka zako na neema yako, e Bwana, na uweza wako wa kimbingu mahali hapa, ili Baba kila mmoja anayesikia na kujifunza kutoka kwako Baba akapokee kibali na neema na rehema kutoka kwako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, nimeomba na kuamini na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku yetu ya nne ya semina hii ya wanawake ambayo Mungu ameiachilia, na somo ambalo tunaendelea nalo na somo ambalo Mungu ametupa kufahamu na kujifunza kwa wiki hii na kwa siku hizi tano, inasema tambua nafasi ya mwanamke katika familia na katika kanisa. Tambua nafasi ya mwanamke katika familia na katika kanisa. Na tumekuwa tukiongozwa na kitabu kile cha Mithali ile sura ya 14 mstari wa kwanza. Mithali sura ya 14 mstari wa kwanza, maandiko anasema kila mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake, bali mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa nyumba yake. Tukasema mwanamke kama mwanamke, Mungu amempa nafasi ya kwanza. Mwanamke ni mjenzi wa familia, lakini pia mwanamke anaweza akawa mbomoaji wa familia. Mungu ameachilia nafasi, amempa kila mwanamke ujenzi, kila mwanamke ujenzi wa familia uko mikononi mwake, lakini pia uvunjwaji na ubomoaji wa familia uko kwenye mikono ya mwanamke. Lakini pia siku ya pili yake tukasema mwanamke pia amepewa nafasi ya kuwa msaada wa familia. Mwanamke ni msaada wa familia, ni msaada mkubwa sana kwa familia. Lakini leo nataka tuangalie kipengele cha kingine ambacho kinazungumza nafasi nyingine ya mwanamke katika familia na hata katika kanisa. Mwanamke ni nani katika familia? Nafasi aliyopewa na Mungu ni ipi? Kile kitabu cha Yeremia ile sura ya 31 na ule mstari wa 22. Kitabu cha Yeremia 31 mstari mmoja tu peke yake wa 22, maandiko anasema hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani. Bwana ameumba jambo jipya duniani. Mwanamke atamlinda mwanamume. Mwanamke atamlinda mwanamume. Mwanamke atamlinda mwanamume. Maandiko yanazungumza kwamba Mungu ameumba jambo jipya duniani. Mwanamke atamlinda Mwanamume. Unisikilize hapa. Nafasi nyingine ambayo mwanamke amepewa katika familia, mwanamke amepewa katika jamii, mwanamke amepewa katika kanisa, mwanamke ni mlinzi. Sema mlinzi. Sema tena mlinzi. Yes. Mwanamke ni mlinzi, amepewa nafasi na Mungu ya kuwa mlinzi wa familia, mlinzi wa jamii, mlinzi wa kanisa. Na tunapozungumzia ulinzi, tunazungumzia usalama wa familia, usalama wa kanisa, usalama wa jamii. Kwa hiyo usalama wa familia, usalama wa kanisa, usalama wa jamii upo katika mikono ya mwanamke, upo katika mikono ya mwanamke. Ili familia yoyote iweze kuwa salama, ili jamii yoyote iweze kuwa salama, ili kanisa liweze kuwa salama, linahitaji ulinzi wa mwanamke. Kwa sababu gani? Maandiko anasema Mungu ameumba jambo jipya duniani. Mungu ameumba jambo jipya duniani. Mwanamke atamlinda mwanaume, mwanamke atamlinda mwanamke, mwanamke atamlinda mwanaume. Kwa hiyo mlinzi wa familia, mlinzi wa jamii, mlinzi wa watoto wa kiume, mlinzi wa makaka wa kiume, mlinzi wa wazazi wa kiume na mlinzi wa waume zao ni wanawake. Wanawake ni walinzi ambao wamewekwa na Bwana. Wanawake ni walinzi ambao wamewekwa na Bwana. Kila mwanamke ni mlinzi katika eneo la kwake. Kila mwanamke ni mlinzi katika familia kwake. Kila mwanamke ni mlinzi katika jamii ya kwake. Kila mwanamke ni mlinzi katika kanisa la kwake. Sisi wote ni wanawake wote ni walinzi, wote kabisa, wote wamepewa hiyo neema na Mungu ya kuwa walinzi wa kulinda kazi nzuri, wa kulinda mambo ya familia, ya kulinda mambo ya jamii. Wanawake wamepewa hiyo neema ya kulinda mambo ya kanisa. Ni walinzi wanaoaminiwa, wanaotegemewa na Bwana. Usalama wowote, haswa kwa wanaume, kama jinsi Biblia inavyosema, usalama wa mwanaume, usalama wa mume wako, usalama wa baba yako, usalama wa mtoto wako wa kiume, usalama wa kaka yako, usalama wa mdogo wako wa kiume, usalama wao uko mikononi mwako. Mungu amekuamini wewe mama unanitazama, wewe dada unanitazama, wewe mwanamke unaniangalia. Mungu amekuamini, amekupa neema ya kuwa mlinzi wa familia. Wewe ukawe mlinzi, wewe ni mlinzi, unalinda jamii, unalinda kanisa, unapaswa kulinda familia yako. Usalama wa vitu, mambo ya familia uko kwenye mikono yako. Na unawezaje kuwa mlinzi kama mwanamke? Na unalinda nini? Na unalindaje? Nisikilize hapa. Unailinda familia, unailinda jamii, unalinda kanisa kwa maombi. Hiyo ndio njia mojawapo ambayo unaweza kuitumia kulinda jamii yako, kulinda familia yako, kulinda watu wako unaowapenda, kulinda kanisa lako, kulinda familia kwa kuwaombea mbele za Bwana, kwa kuwaombea. Mwanamke, una nafasi kubwa sana ya kupeleka machozi yako kwa Bwana na Mungu akakusikiliza, na Mungu akafanya, na Mungu akatenda. Kama Mungu anaweza kuyasikia machozi yako na kilio chako, amini pia Mungu anaweza kukujibu juu ya maombi ambayo utaenda kuomba kwa ajili ya familia yako. Lakini jambo lingine, unaweza kuilinda familia kwa kusimamia mali, mali za familia ukazisimamia vizuri tu kabisa, ukawa mshauri mzuri wa mume wako, ukawa mshauri mzuri wa kaka yako, ukawa mshauri mzuri wa mdogo wako, ukawa mshauri mzuri wa baba yako kuhusu mali za familia ya kwenu, kuhusu mali za nyumbani kwenu, kuhusu mali za kanisa. Unaweza ukawa hata mshauri mzuri wa mchungaji, ukawa mshauri mzuri wa mwinjilisti, Ukawa na mshauri mzuri wa nabii wako, wa mtume wako, baba yako wa kiroho.
Ukawa mshauri kwake kuhusu mali za kanisa, mali zinazowazingira na kuwazunguka, ukawa mshauri katika kwamba hizi mali tuzifanyie hivi, tuziweke hivi, zikae hivi, zifanyike hivi, zifanye hichi hivyo, ukalinda mali kwa njia ya kushauri na kwa njia ya kuziweka vizuri kabisa zikakaa vizuri. Lakini njia nyingine ambayo inaweza kutumika kulinda familia na kanisa ni kwa kuzuia uharibifu na upotevu wa pesa na upatikanaji wa hasara wa aina yoyote katika biashara, katika kazi, katika miradi mbalimbali, katika taasisi mbalimbali, katika kampuni, katika chochote kile. Wewe unaweza kutumika kwa ajili ya kuzuia uharibifu, kuzuia upotevu na kuzuia hata hasara. Kwa nini? Mwanamke wewe ni mlinzi. Wewe unapaswa kulinda, unalinda kampuni isipate hasara, kampuni isipoteze, familia isiharibike, mdogo wako asiharibike, asiharibiwe na makundi mabaya mabaya ya watu, kaka yako asiharibiwe na makampani ya ajabu ajabu, no, mzazi wako asiharibiwe na ulevi na chochote kile. Unaweza kuwalinda hao watu, unaweza kulinda familia yako, hasara zisipatikane. Wewe umepewa hiyo neema ya kuwa mlinzi, mwanamke unayenitazama. Lakini jambo lingine, mwanamke unaweza kuwa mlinzi kwa kuhakikisha ya kwamba unakuwa mwalimu mwema wa kufundisha jamii, wa kufundisha kanisa, wa kufundisha familia yako, ili wafate maadili na mienendo mizuri kabisa ya kifamilia inayotakiwa. Kwa staili hiyo na kwa njia hiyo unaweza kuilinda familia yako na majanga, unaweza kulinda familia yako na mambo mabaya, unaweza kulinda familia yako na mambo mbalimbali ambayo yatakuwa yanainyemelea, yanaitafuta au kuiandama familia yako. Mfano mmoja nikupe, alafu tuende tukaombe. Mfano mmoja alafu nikupe, tuende tukaombe. Kile kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu kile cha Samueli wa kwanza, ile sura ya 25. Samueli wa kwanza ile sura ya 25 kuanzia mstari wa kwanza pale na kuendelea. Samueli wa kwanza sura ya 25 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Maandiko yanazungumza kuhusu mtu mmoja alikuwa anaitwa Nabali, lakini pia anazungumza kuhusu mtu mmoja alikuwa anaitwa Daudi, lakini pia anazungumza kuhusu mwanamke mmoja mwenye hekima, mjasiri na mlinzi wa kulinda familia yake aliyekuwa anaitwa Abigaili, kwamba kuna siku huyu Nabali aliwahi kumkorofisha Daudi, alimkosea Daudi na Daudi akaamua kwenda kufanya vita dhidi ya Nabali na familia yake yote, akaamua kwenda kuwateketeza, kwenda kuwaua na kuwamaliza. Lakini maandiko anasema Abigaili, mwanamke mwenye hekima, mwanamke ambaye ni mlinzi wa familia, maandiko anasema huyu dada akakimbia mbio, akamkuta Daudi njiani, alafu akazungumza naye, alafu akaongea naye, akaekana naye sawa, akaweza kuilinda familia yake dhidi ya mkono hatarishi, dhidi ya kisasi kibaya cha Daudi. Akaweza kuilinda familia, akaweza kuiokoa familia yake dhidi ya adui aliyekuwa, dhidi ya Daudi aliyegeuka kuwa adui wa familia ya Nabali. Kwa hiyo moja kwa moja jifunze kitu hapa kwamba mwanamke unaweza ukatumika kuilinda familia yako. Mwanamke unaweza kutumika kuisaidia familia yako. Mwanamke unaweza kutumika kuiokoa familia yako. Wewe ndio umepewa neema. Kwa hiyo familia ikiharibika, mambo yakienda mrama, mambo yakivurugika, tunakutazama wewe mwanamke. Kwa sababu gani? Wewe ndiye mlinzi wa kulinda familia. Na ndio maana kwenye kitabu cha Mithali 10:1 anasema hivi, mwana mwenye hekima ni furaha, amfurahisha babaye, ni furaha kwa babaye, lakini mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Kwa nini? Mama hajamlinda huyo mtoto, mama hajamlinda huyo mtoto, hajamsaidia huyo mtoto, hajamfundisha, hajakaa naye chini akamshauri, akamjenga, akamuongoza katika njia impasayo. Hajafanya hivyo, mama hajafanyika, hajatumika kwenye nafasi yake vizuri. Mwanamke hujakaa kwenye zamu yako, na ndiyo maana watoto wanakuwa mizigo ya wanawake. Kwa sababu gani? Mwanamke wewe ndio umepewa nafasi ya kuwa mlinzi na kuilinda na kuiokoa familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nikuombe sana mama, dada, binti, Msichana ambao unanisikiliza na kunifuatilia hapa, nikuombe sana, anza kuipigania familia yako. Wewe ni mlinzi, wewe ni mlinzi ambaye Mungu amekupa. Upigane, uiokoe familia ya kwako, uisaidie familia yako, uitetee familia yako, ombea familia. Kama familia inapita kwenye kipindi kigumu, usikae tu na kuanza kulia na kunung'unika na ukataka kukimbia kuondoka. Yamkini wazazi wako wanagombana sana, ni watu ambao wanapigana, wana vita. Yamkini pia wazazi wako wana maisha magumu, wanapita kwenye kipindi kigumu cha maisha. Sio kwamba wanapenda. Wewe mwanamke unaweza kuwaombea, wewe mwanamke unaweza kwenda mbele za Mungu na kumsihi Mungu aingilie kati na kumsihi Mungu awasaidie. Yamkini ndugu zako, kaka zako wameishia kwenye pombe, kwenye ulevi, wamekamatwa huko. Yamkini wakati mwingine kaka yako alikuwa ana hela nzuri, ana kazi nzuri, anapata hela, lakini kule mawifi zako wamemfunga kule, anasaidia upande wa mke wake, lakini nyie amewasahau. Muombee mbele za Bwana. Wewe ni mlinzi, muombee. Muombee. Unaweza kumsaidia kwa kumwombea, unaweza kumlinda kwa kumwombea, ili adui asimvuruge, adui asimuharibu kabisa. Ombea familia yako. Wakati mwingine kaa nao chini, washauri. Mama muite baba, mwambie akae chini. Baba, msikae naye chini, mpange fedha anazopata kazini, kaa chini, mshauriane naye, nini mfanye, nini mjenge. Kaa chini. Unaweza mwanamke, wewe ni mlinzi na mbingu zimekuamini kwamba unaweza kuilinda familia, unaweza kuilinda jamii, unaweza kulinda kanisa. Na ndio maana maandiko yanasema Mungu ameumba, sio rais, sio mwanadamu, sio mtume, sio nabii, ni Mungu mwenyewe ameumba jambo jipya. Nini? Mwanamke atamlinda mwanaume, mwanamke atakuwa mlinzi. Ni Mungu ameumba hilo jambo jipya kwako. Kwa hiyo ni kuombe sana mwanamke unayenitazama, unayenisikiliza, wewe ni mlinzi, wewe ni mlinzi, na Mungu anakutaka kukutumia wewe kama mlinzi, na Mungu amekuamini ya kwamba unaweza kuilinda familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe, watu wa Mungu. Mungu wetu atukuzwe sana. Mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia, wewe ambaye umekuwa ukitutazama. Na mimi nataka nikatumia dakika chache tu kuomba hapa mbele za Bwana kwa ajili yako, ili Mungu akusaidie. Hata kama kuna vitu vingi umekutana navyo vinakukatisha tamaa, vinakurudisha nyuma, Mungu wetu ni mwaminifu, akupe tena neema, uinuke tena, usimame tena, ukaimarike tena, ili ukaweze kuilinda familia yako katika jina la Yesu Kristo. Nataka niombe kwa ajili yako mahali ulipo, popote unaponisikiliza na kunifuatilia na kunitazama. Nataka nimwambie Mungu neno dogo tu, maneno machache kwa ajili ya kwako wewe. Haleluya. Haleluya. Tena naomba niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mfalme, ninasogea mikononi mwako saa hii e Bwana, na wakati huu e Bwana, katika jina la Yesu ninamuombea mtumishi wako huyu, mtoto wako huyu e Bwana, binti huyu, mwanamke huyu e Bwana, msichana huyo, mama huyo na dada huyo, Mungu, na mke huyo, ninamuombea mbele zako saa hii e Bwana Yesu. Wewe umewaumba dada zetu hawa, umewaumba mama zetu hawa, umewaumba wake zetu, umewaumba Mungu wadogo zetu, mabinti wa kike e Bwana, wawe walinzi kwa ajili yetu sisi e Bwana. Nami namuombea huyu anayenitazama saa hii, namuombea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, neema ya kuilinda familia yake e Bwana, neema ya kuilinda jamii yake, neema ya kuilinda kanisa lake. Baba, ninaomba hiyo neema ikawe juu yake kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu, umewaamini wanawake ukawapa neema ya kuwa walinzi, nami nawaombea wanawake hawa e Bwana, wakafanikiwe e Mungu kulinda familia zao, wakapokee neema asubuhi ya leo na saa hii katika jina la Yesu Kristo e Bwana, ya kulinda familia zao, wakapokee nguvu ya kulinda familia zao kwa njia ya kuwaombea e Bwana wanafamilia, ya kushauri wanafamilia, kwa njia ya kuwasaidia e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba achilia msaada wako juu yao e Bwana, watetee na ukawaonekanie katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, waonekanie kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu, wasaidie kwa neema yako kubwa kila mmoja e Bwana Akafanyike baraka kwa familia yake, kila mmoja akawe daraja ya kuivusha familia yake, kila mmoja akawe e Bwana njia ya familia kutoka kwenye hali walio nayo na kwenda kwenye hali nyingine. Baba, wasaidie Baba, kama jinsi ulivyoisaidia familia ya Rahabu kupitia Rahabu, wasaidie na hao e Bwana kupitia watumishi wako hao wanawake e Bwana. Rahabu alitumika kama mlinzi wa kulinda familia, akailinda familia, Mungu haikuteketea. Baba, wasaidie na hao wakawe walinzi wa kulinda familia zao zisiteketee. Abigaili alifanyika mlinzi akalinda familia yake, haikuangamizwa na Daudi. Wasaidie na watoto wako hawa e Bwana, wakawe walinzi, adui asiwapate, adui asiwashambulie, adui asiwaharibu, adui asiwavuruge, adui asiwaangamize, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Nimewaombea wote wakapokea neema na kibali na nguvu na msaada kutoka kwako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kuamini na kushukuru. Amen, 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 amen. Nikuombe sana siku ya mwisho ya tano ya semina hii, tutakuwa tuna maombi mazito sana, tutakuwa tuna maombi makubwa sana, na mimi nitakuombea kwa mbele za Bwana huyo mwanamke katika engo yote na katika maeneo yote, ili Mungu akusaidie ukamwone Mungu katika nafasi ambayo Mungu amekupa. Nikuombe sana uzidi kutufuatilia na uzidi kututazama na usiache kuendelea kusubscribe na usiache kuendelea kutuma linki hii kwa watu wengine, lakini pia usiache kuwakumbusha watu waendelee kutufuatilia. Wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe channel yetu hii na Mungu azidi kukubariki sana. Kwa wewe ambao unatamani kutuma sadaka yako kwa ajili ya kuendelea kutuwezesha na kuendelea kutufanikisha, Mungu akubariki sana. Wewe ambao unatamani kutuma sadaka yako, namba unaziona kwenye skrini yako hapo, kwenye simu yako, kwenye tablet yako, kwenye laptop yako, kwenye TV yako, namba unaziona za Tigo Pesa hapo, na pia namba za Airtel Money. Airtel Money namba ni 0685086663. Airtel Money ni 0685086663. Hiyo ni Airtel Money, jina litakuja Given Msuya. Lakini pia Tigo Pesa kwa wale wanaotumia Tigo Pesa au ile ya Mixx by Yas, namba ya Tigo Pesa ni 0717225975, 0717225975. Mungu akubariki sana wewe ambao unatuma sadaka kwenye platform zetu hizo na kwenye mitandao, kwenye njia, kwenye simu zetu hizo na kwenye namba. Sadaka zako zinatujenga, zinatuimarisha, zinatupa kufanya vizuri zaidi na kufanya bidii zaidi. Mungu akubariki sana. Naomba niombe kwa ajili ya wewe ambao unatuma sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, ninawabariki watoto wako hawa e Bwana ambao wanatoa sadaka kwenye madhabahu yako e Bwana. Ninawaombea majira haya e Bwana. Ninaomba Mungu kwa ajili ya sadaka hizo Mfalme. Ninaomba Mungu sadaka hizo kazitakabali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, sadaka zinazotumwa e Bwana, kila anayenyoosha mkono wake kwa ajili ya kufanikisha kazi yako hii e Bwana, kila anayetuma sadaka yake e Bwana, ambaye anabarikiwa na huduma hii e Mungu Baba, inamuombea wewe ukambariki zaidi, ukakutana naye ana kwa ana e Bwana, ukakutana na haja na mahitaji yake e Bwana. Mungu kamuonekanie maradufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu unayekumbuka sadaka, mkumbuke huyo mama, huyo dada e Bwana, wakumbuke watumishi wako hawa e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu utakabali sadaka zao na Mungu kazipokee katika madhabahu hii, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kuamini na kushukuru, amen. Tuma tu sadaka yako sasa kwenye namba hizo ambazo unaziona hapo na hizo ambazo nimezitaja, Tigo Pesa pamoja na Airtel Money. Lakini nizidi tu kukukumbusha wewe ambaye haukusikia tangazo hili, lakini naomba tu nikutangazie kwamba tuna watumishi wa Mungu ambao tunatumia kwenye hii madhabahu na kwenye huduma hii ambayo Mungu ametupa. Tuna haja na kamera, tuna haja ya kutumia Kamera kidogo ili tuweze kuboresha huduma hii ambayo Mungu tunahitaji kuifanya huduma hii kuwa kubwa zaidi. Tunahitaji kuipeleka huduma hii viwango vingine, tumtumikie Mungu kwa ukubwa zaidi na kuifanya huduma hii kufika kila mahali kwa ubora na kwa viwango ambavyo Mungu ametupa na Mungu amevikusudia. Kwa tunaomba utusaidie kwa jambo moja. Moja, tunahitaji kamera. Kamera ni bei ghali kidogo, gharama ni kubwa. Kamera ambayo tunahitaji ni kamera ya shilingi milioni 4. Kwa tunaomba sana wewe ambaye unaguswa na huduma hii, wewe ambaye unapenda kuwasaidia watumishi wafike mahali, wewe ambaye popote ulipo, yamkini si Mkristo, yamkini hujaokoka, I don't know whatever, lakini unapenda tu kufanya kazi ya Mungu, ni kuombe tu tushike mkono kwenye, tusaidie kiwango chochote cha hela ambacho utakuwa nacho, tutumie, tupigie simu kwenye namba zetu hizo hapo, kwenye namba zetu za Airtel na Tigo tupigie, alafu tuambie kwamba unatushika mkono kwa kitu gani. Tunahitaji kamera, kamera ni shilingi milioni 4, lakini pia tunahitaji laptop mbili, laptop moja ni shilingi 700,000. Tunahitaji mbili kwa ajili ya kazi hiyo ya Mungu, lakini pia tunahitaji vyombo vya sauti. Kama unavyoona hapa natumia sauti ya kawaida. Tunahitaji vyombo vya sauti ili huduma hii kuifanya ikawe bora zaidi. Tunahitaji vyombo vya sauti ni shilingi milioni 1. Kwa hiyo unakuta gharama zake ni karibia milioni 6 zinaenda. Kwa hiyo ni kuombe tu wewe ambaye unapenda kuwashika watumishi mkono, unapenda kuwasaidia watumishi wenye huduma, naomba sana na mimi unishike mkono katika hilo, utusaidie ili na sisi tuweze kufanya kazi kwa viwango ambavyo Mungu amekusudia tufanye. Maandiko anasema watahubirije wasipopelekwa? Yamkini na wewe ndiye ambaye Mungu anakutumia ili kuipeleka injili hii mahali na mahali, sehemu na sehemu, mikoa na mikoa, miji na miji, nchi na nchi, kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ni kuombe kwa wewe ambaye utaguswa kufanya chochote, utaguswa kufanya lolote, naomba nitafute kwenye namba hizo za Airtel 0685086663. Nipigie simu alafu kisha wasiliana na mimi, au nipigie kwenye Tigo 0717225975, alafu utaniambia tu ni kitu gani ambacho nataka kufanya kwa kadri Roho wa Mungu alivyokubariki na anavyokuongoza. Mimi nitapokea na timu yetu nzima tutakuombea kwa Bwana ili Mungu azidi kukubariki na azidi kukuinua na kukupeleka viwango vingine. Jina langu ni Mwalimu Given Msuya. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunisikiliza, asante kwa kutufuatilia. Mungu azidi kukubariki. Amen.